Ushawahi kwenda vacation?
Tukuyu. Kule Mbeya nilikuwa naendaga kwa mfano shule zikifunga kwa bibi Tukuyu Makandana.
Ndio vacation hiyo?
Mjomba, si vacation unatoka kwenu na kubadilisha mazingira. Mbeya. Tukuyu kuzuri, sema tu watu hawaposti.
Haya, katika vacation ambayo umewahi kwenda, kitu gani cha hatari kimewahi kukutokea?
Yeah. Nyoka. Tukuyu unajua ni kama pori. Sasa kule kuna zile nyoka za kijani zile. Siku moja utembea tembea tunaenda kuchota maji. Mimi nikajua tawi pale tunapochota kwa sababu maji mnachota chini. Kwa hiyo nilijishikilia nyoka mjomba. Unakuta umeishika hivi kuitupa uwezi, unatetemeka nayo. Kwa hiyo hilo ndo jambo la hatari ambalo sisahau Tukuyu.
Sasa mjomba, wiki hii kuna jambo kubwa sana limetokea kuhusiana na haya masuala ya vacation na mambo ya utalii.
Yeah. Wapi tena? Yeah.
Nchini Marekani ushasikiaga meli ya Titanic?
Yeah.
Ile meli ambayo ilizama Aprili mwaka 1912, kapteni wake alikuwa Captain Edward Smith.
Yeah. Yeah.
Ehe, hii meli ilikuwa ni ile meli kubwa ambayo imewahi kutokea kama inavyosemekana, ni meli kubwa sana, na hiyo meli ilikuwa ni meli ya kifahari.
Yes. Yes. Mm.
Yaani sijui nikwambieje, ilikuwa ina kila kitu, sehemu ya kuchezea mpira, sijui swimming pool, sijui masehemu, yani sehemu za kifahari ambako kulikuwa kuna a classic place kwa ajili ya watu ambao ni wa hali ya chini kwanza.
Mm.
Yani unajua kuna hali ya chini na hali ya chini kabisa.
Mm. Yes.
Ehe, sasa walikuwa wanakaa kwa classes.
Mm.
Lakini sasa katika meli hiyo ilianza safari kutoka Uingereza kuelekea nchini New York, Marekani.
Mm.
Umeona, na wakati wanaenda wanaenda wanaenda, bahati mbaya sasa hiyo meli ikagongana na mwamba wa barafu katika Ocean ya Atlantic, na meli hiyo ikazama na watu wengi wengi walifariki sana na kupoteza maisha.
Mm.
Unaelewa mjomba? Sasa yani kwa sasa mabaki ya hiyo meli imefanyika kama kuwa kivutio cha watalii kwenda na yani kwenda kuangalia. Yani kwa mfano sasa MV Bukoba, sasa tuseme hapa kibongo bongo sasa MV Bukoba vile ambavyo ilizama, mabaki yake ndo sasa wewe liudi saizi uende ukalipie kiboti uingie huko chini ili uende ukaangalie, uka explore hiyo meli ya MV Bukoba ilikuwaje.
Mm. Mm. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa ndo kitu ambacho kimewatokea watu hawa watano. Unaelewa, watu hawa watano ambaye hapa tunaye mkurugenzi mtendaji wa hiyo kampuni ya Ocean Gate ambaye anaitwa Stockman Rush, ambaye ndo ana kifaa hicho kifaa alitengeneza kifaa ambacho kinashuka kabisa huko chini.
Mm.
Waende sasa watalii waanze kwenda kuexplore wakaangalie hiyo mabaki ya hiyo meli ya Titanic.
Yes. Yeah.
Umeelewa mjomba? Lakini pia palikuwa na kijana mwingine ambaye alikuwa anaitwa Shahzada Dawood pamoja na mwanaye Suleiman Dawood. Lakini pia kulikuwa na bilionea mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hamish Harding. Lakini pia kulikuwa kuna mtu mwingine anaitwa Paul pia, Paul Henry alikuwa katika hicho kifaa. Ni kama kiboti fulani, lakini sio kiboti, kinashuka huko chini kabisa. Na watu hawa kama unavyoweza kuona pale, Dawood alikuwa na mtoto wake wa kike, wa kiume mmoja ambaye sasa hiyo boti ilikuwa na watu tano, CEO mwenyewe na watalii hao wengine watatu.
Yeah. Yes. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa wakati wameshuka kule, unaambiwa, unajua kama unavyojua chini ya maji kuna pressure kubwa sana. Na kile kifaa unajua maana ya kuexplode, kuna kuexplode na kuemblose, si ndio? Kwa hiyo kile kifaa ni kama kiemblose, kwa hiyo kama kikajikusanya na ina, yani kama mfano kama unakunja karatasi hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata wenyewe kwenye ile dakika moja hawaelewi kitu gani kilitokea. Na bahati mbaya huko chini wakawa wamefariki na kupoteza maisha.
Oh.
Na inasemekana ukisikiliza vizuri, ushawahi kuangalia movie ya Titanic.
Yeah, so yeah.
Sasa baada ya meli ya Titanic kuzama, mtengenezaji wa filamu hizo James Cameron ameshawahi kwenda huko chini kwenye hiyo na yeye kuexplore zaidi ya mara 33.
Mm. Mm.
Umeelewa? Akawa wakati anahojiwa akawa anasema kwamba anashangaa Unaelewa, unaona kifaa chenyewe ndo kama kile pale. Yaani ndo kile ambacho sasa kimeshaharibika kabisa na watu wenyewe wameshindwa, yani wameshafariki, wamepoteza maisha. Umeelewa? Akawa anaulizwa, akahojiwa, akasema anashangaa kuona kwamba ajali iliyotokea ya hicho kiboti cha Titan ambacho sasa ni kampuni yake ndio hiyo Ocean Gate. Anasema kwamba ninashangaa kuona uzembe uliofanyika kwenye meli ya Titanic ikapata ajali ndio uzembe huo huo, kwa sababu ni zaidi ya mara nyingi watu wamekuwa wakiandikia barua kampuni ya Ocean Gate kuwaambia kwamba hiki kifaa mnachokitumia ni cha majaribio. Unaelewa? Ni cha majaribio. Wewe imagine mjomba, kile kibutton, kile remote controller ni kama kile cha kuchezea PS. Unaelewa mjomba?
No.
Kwa hicho kifaa ni cha majaribio, hakifai kubebea abiria. Lakini si unajua tena masuala ya hela, kwa sababu unalipia pesa nyingi. Imagine mtu mmoja kwenda ni dola 250,000. Ni shilingi ngapi hiyo? Si ni milioni 500 kwa mtu mmoja.
No.
Kwa hiyo inamaanisha alikuwa anapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo akaingiwa na yeye tamaa. Unaelewa? Lakini pia haitoshi, kuna technician mmoja miaka kama 3 iliyopita aliwahi kuambia, bwana, hichi kifaa hakifai. Umeelewa?
Sawa.
Wakamfukuza kazi mjomba. Walivyomfukuza kazi, naye akaenda kushtaki kwamba hawa bwana wamenifukuza kazi kinyume na utaratibu. Ndo sasa pale mikakati ikafanyika ya kusameana, lakini inasemekana kabisa hichi kifaa kilikuwa kinajulikana kwamba sio, yani ni cha majaribio na sio cha kubebea nini abiria.
Abiria. Kwanza tutoe pole. Hiyo ni moja kati ya habari ambayo imekuwa ikizungumzwa na kila mtu na imechukua hisia za watu wengi sana, siku zaidi ya 3 ambacho anaona nini, kwa sababu imekatisha uhai wa kwanza. Walikuwepo watu wenye pesa, alikuwa mabilionea, japo kifo hilo akiangalia. Lakini yule bwana mdogo ambaye ameenda na babake, na ilikuwa ni siku ya baba na pia duniani, yes.
Lakini dogo dogo alishasema baba, mimi na a bad feeling, sitaki kwenda.
Angejua yani yule mtoto ni kama ambavyo Ibrahimu aliondoka na Isaka. Imekuwa mbaya sana, kwa mbaya sana.
Lakini ndio hivyo, tu tunasikiza watoto wakikataa kwenda sehemu zingine.
Kulikuwa na vitu wazazi saa zingine mtoto akikataa, ila sasa sikatae shuleni, hata shuleni akisema baba mimi machale amenicheza, kwa sababu huyo mzungu ni machale yalikuwa amemcheza, kwamba mimi machale amenicheza kule siwezi kwenda, lakini mwanangu twende, wewe ndo mtoto wangu wa kiume, hii ni zawadi nalipa milioni zaidi ya 500.
Ni unajua ndo ile wiki ya Father's Day. Twende.
Baba mimi machale amenicheza, twende ukajifunze ukaone mwanangu hiki kitu.
Umeona?
Walikuwa na nia njema. Sasa ajali hainaga nani, hainaga kinga.
Lakini mjomba, we vacation zingine huwa unaangalia, wewe unaendaje vacation chini ya bahari?
Na ndo maana mi vacation ambayo napenda ni ya kwenda Coco Beach kwenye miogo, kwa sababu lazima uangalie sehemu ambayo hata likitokea lolote kukimbia, unajua kwa kukimbilia ni wapi. Sisi wengine waoga. Mimi huwezi kunipeleka kwenye misitu, sijui kucheza na simba. Unajueje meamkeje? Yaani kuna vitu mimi huwezi kunisogeza navyo. Hata kama yupo mtu anasema nitaviongoza, sijui watu, naonaga watu wanashika simba. Naonaga watu wanasogelea fisi, wanasogelea wanyama wakali twiga.
Wewe mbona ulienda lakini?
Nina hamu. Hadi mwenyewe nikikaaga hivi nikiangalia zile picha nasema huu msukumo ulitoka wapi? Kwa sababu simba ikikulalua umeenda umeondoka na maji. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wazungu jua wanapenda kujifunza. Lakini naamini baada ya hili tukio kifaa kitakachokuja na hawezi kuacha, lazima wakajue kwa nini kile kilifeli, kwa uvumbuzi na kitachokuja kitafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo we learn through mistake.
Lakini pia unaambiwa bilionea alikuwa na mpango wa kuja Kilimanjaro na rafiki yake.
Yeah.
Sasa lakini rafiki yake anasema akati ameshalipa sasa pesa za kwenda kwenye huko chini ya maji, alikuwa yeye na ndugu yake na katoto sasa.
Utakuja Yeah.
Akati ameshalipa hizo fedha, akaona kabisa machale na yeye akamcheza. Akaona Ocean Gate wa babaifu hao.
Yeah.
Kwa akaomba, alikuwa ameshalipa kama 10%. Kwa akaomba hela yake irudishwe.
Machale haya.
Machale alimcheza, akamwambia tu rafiki yake, wewe nenda, mi siendi.
Kwa kama taifa pia. Kama taifa tumepoteza mteja. Mungu awalaze mahali pema.
Kweli kama taifa tumepoteza mteja.
Tumepoteza mteja. Tuna maana kweli kwa tutapata mwingine. Lakini hii imekuwa ni tushauri hata hapo. Hili limetokea nani?
Nasaba za umaskini.
Limetokea nje na hapa nchini kwetu. Hii inatufundisha hata sisi wakati mwingine sio tu labda tuende chini ya maji. Sehemu yoyote unapokuwa unaenda ambapo labda kama ni magari, hakikisha service imefanyika. Mambo ya kuforce safari, unajua watu wanalazimishaga, twendeni tu hivyo hivyo jamani, wataalamu wanasema hali ya hewa sio nzuri. Mimi nina punzi sana.
Utakuja kukutwa na kitu kibaya. Kwa hiyo tuwe tunaziamini mamlaka, lakini pia tusikilize ushauri na tuwe tunaombea pia safari. Saa zingine ni shetani itakuwa na saba.
Na hata kile chombo ambacho alikuwa nacho, kwa sababu obvious chini ya maji lazima mbebe oxygen, ilikata kwa huo muda.
Sasa kadri unavyozidi kwenda chini na muda ulikuwa mrefu wa uokoaji kwenda. Kwa hiyo ilifika tu siku. Kwa kweli poleni sana familia huko kokote mliko. Tunaamini kuna kitu ambacho tumejifunza na tumeweza kuelewa. Sana sana wazazi. Hii sasa tuje kwa wazazi. Mtoto akisema machale amenicheza, siendi. Hata kama ni shuleni, wewe unamuuliza mara mbili mbili. Huenda anaenda siku hiyo shuleni inavamiwa. Mtoto alikuwa na machale. Sasa machale nayo si unayajua kwamba huyu ili livivu.
Kuna karoho kanasemaga.
Kwamba leo usiende, mzazi we katafute elimu ni ufunguo wa maisha. Ya. Kwa mtazamaji pia unaweza kuendelea kututumia ujumbe wako. Tunashukuru wewe ambaye unatuandikia sasa hivi kupitia namba 075 0763 10 20 30. Asante wewe unayetutumia ujumbe wako kupitia Instagram page yetu @RocTV, unayetuangalia sasa hivi kupitia YouTube ya Roc TV, tunakushukuru sana na maoni yako yote tutayapitia. Pia unaweza ukapiga simu ukatuambia ni nini unaona, kipi unafikiria, kipi kifanyike kwa ajili ya habari ambazo tunaendelea kukuhabarisha zilizo trend wiki nzima hii huko kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa jambo, tukiwa tunatamatisha hili swala la kampuni ya OceanGate kupoteza kifaa chao ambacho ndio hiyo submarine ndogo iliyokuwa ikienda kutalii kuangalia watu walikuwa wakipanda sasa kwenda kutalii kuangalia mabaki ya meli ya Titanic iliyozama mwaka 1912.
Yes.